But at least Gachagua hiyo nani, meeting za Gachagua zimekuwa kali sana. Hii from Nakuru kukuja hiyo hii stretch yote. Gachagua so far ako fiti.
Gachagua ana understand.
Ako sawa kabisa.
Mi naona ni kama Gachagua ana understand politics za Kenya sana.
Yeye anaelewa, yes, anaelewa kabisa.
Na kuna kitu alisema pia juzi na mimi nikaona ni kama ukweli venye alisema that the Kenyan people don't vote for, they vote against.
Against, yeah.
Saa hii many Kenyans wanataka tu kuvote against Ruto.
True.
Hata si lazima wapatiwe inaitwa aje reason ati ati reason important, hapana.
Autoke. Hatutaki reason.
Tusikie tu tumemtoa. Unasikia tu umemtoa. Ametoka.
Sikia vizuri.
Nani Ruto asipokuwa careful anaweza fanywa the first one-term president in Kenya.
Hii kimchezo tu.
Anaweza fanywa.
Sababu niulize aje. Venye raia imekasirika hivi. Gen Z imekasirika. Waamue tunaenda kupiga kura kuondoa huyo msee. Ai, atatoa kura wapi?
Alafu unaona kuna ka confidence kenye kengine watu wanapatiwa. Na I guess 2022 Azimio walifanyanga blunder sana, wako wanapatia watu hiyo confidence. Kuna kitu Matiang'i alisema na ikatrend. Akasema, "My friend, hii hamwezi iba."
Hamwezi iba.
Ah, hii nayo hamwezi iba. Sasa nilisikia pia Sifuna akianza kusema kitu similar. Akisema situngoje tuone kama wataiba. Situngoje. We fanyaje? Wenda tuwekelee.
Unajua Government imesahau saa hii kuna factions mbili.
We piga.
Ya kwanza ni millennials, wale wenye wa kuangalia kazi. Ya pili ni Gen Z. Najua saa hii ni Gen Z wanaweza kuwa waongei sana, lakini Gen Z watatokea kura na watapiga kuondoa msee.
Unajua by this hii kuvote imeanza kukaa ni kaa kitu cool. Hiyo maana inasema hiyo tu kwenda kuvote against mtu.
Vijana watajaa kwa boss for the first time, for the first time vijana watatokea.
Imeanza kukaa kitu very cool. Ebu imagine Sifuna amerun against Ruto. Atuseme hawa akina Kalonzo, akina Matiang'i wamesema ni aje.
Sawa, tumeachilia kijana.
Wacha tumwachie, wacha tumwachie.
Ah, yeah. Siwafanye hivyo haki.
Sifuna anakuja na track record moja safi yenye yeye si msaliti, hana cases za corruption, yeye si mwizi, yeye si muoga.
Sio msaliti. Na sio muoga. Hai.
Alafu ni mtu mwenye ameonekana akisema nitafanya kitu.
Atafanya.
Na huko alikuwa anasema tunakuja Mombasa. Unaona huko kwenye Joho analeta shida, anasema tunakuja huko.
Joho ameleta shida.
Tunakuja huko, ikipigwa inafunikwa na jacket.
Ai.
Sasa unacheki hiyo nini?
Kama nyongi.
Style.
Kama nyongi ya jana. Sifuna kuna upuzi.
Ile style yenye Sifuna ameintroduce ya politics. Ameintroduce ati mpaka watu wanaweza zima tear gas.
Hata siko najua hivyo. So kumaanisha watakuwa na mablanketi na mitungi na ndoo.
Ameleta ka confidence kengine. We niambie kwa polling station kusemekane ati kuna kitu inaweza kuwa ati kuna kura zinaibiwa.
Ai.
Upige tear gas. Inazimwa tu hivyo venye hii ilizimwa.
Hata polisi atapiga tear gas, atapiga akiwa wapi?
Inazimwa tu. Inazimwa tu.
Si hivyo tu ni hiyo ni suicidal. Utapiga tear gas. Ah, yeah.
Nani Ruto is staring at a very serious nini?
Hiyo The opposition inafaa tu ikae chini, waache tamaa, waachie mtu mmoja, either Sifuna ama mwingine.
Opposition.
And that is how watapeleka mtu nyumbani.
Unaona Ruto, na unaona Ruto imembidi lazima acamp kwa ground sasa.
Ni ya camp.
Hana luxury ya kukaa State House.
Kumeharibika.
Saa hii sasa ni kuenda kila
Si akae. Kama ni mwanaume si akae. No. Si akae.
Saa hii, my friend, saa hii atafungua mpaka project C yake.
Unajua shida, akae kwa ofisi, hii upande mwingine Gachagua na yeye ako na meetings daily. Hii side nyingine akina Sifuna ndio hao. Hii side nyingine akina Jubilee nao wanasukuma maneno yao. You can't afford to just sit pretty.
Alafu tena walifanya blunder, wali make Rigathi. Hii ni makosa ya kina Ruto by the way. Wali make Rigathi akakuwa mtu special kwa factor ya Kenya.
True.
Politics za nini? Hiyo kumtia gas, hiyo kupiga magari na mawe, nini nini.
Kwa kanisa.
Watu wanasemanga aje ati watu wengi huwa hupenda kuside na the underdog. Ukiteswa sana tunaanza kukupenda.
Ah, tunakupenda.
Wewe unafikiria Sifuna anaanza kupendewa nini?
Hata huyu Ruto Hata huyu Ruto mwenyewe alipendwa kwa nini?
Sijui anataka kumtoa. By the way, hiyo kuteswa, kuteswa tu.
Yes, juu hiyo. Sasa bado ana create monster ingine kwa Sifuna. Yes.
Hiyo kumtesa tesa.
Wacha mtesa kabisa.
By the way, Imagine tu hiyo NDC ya ODM. Imagine tu ati tuone breaking news.
Sifuna ingie.
Sifuna ametolewa ODM.
And
Kuna mtu alikuwa 50-50 ODM.
ana no,
Sasa anaingia mzima mzima kwa Sifuna. Anasema sasa hii chama tumeachia nani?
Oburu.
Officially.
Hiyo chama itakuwa ya Ruto.
Hiyo officially hii chama party leader wake sio Oburu.
Hapana. Ni William Samoei.
Unasikia mpaka sometimes inasemekana ni kama Oburu anadisturbiwa. Ni huwezi toa, unatoa mzee huku Mombasa umemkimbiza Mandera, umemtoa Mandera, umemrudisha Kisumu, nini nini nini.
Uliona Mavirikano kwa kitu aliandika kuhusu Oburu.
Ah bwana. Msichana na yeye bwana.
Alisema Oburu after rally jioni lazima alazwe.
Lazima maji. Lazima ongezwe maji.
Ah, lazima alazwe.
Ai.
Lazima alazwe.
By the way, unajua inaweza kuwa inakaa ni kama joke.
Me I think Oburu, I think he's being forced to do this thing.
Na
Sababu remember, si check si Oburu, si Oburu alijiweka party leader.
ukweli, ukweli, ukweli.
Alipata amewekwa. Nashika. So kumaanisha pia huyu pia kufukuza kina Sifuna sio wao.
Ni decision ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine kwa mahali.
And I suspect wanini wanafaa replace Oburu when it's not too late. Kwa sababu sasa nini zitoje points za chama, legitimacy na approval ratings za chama zitaenda chini sana kama hiyo NDC ita confirm Oburu kama party leader.
Yes.
Watu kwani mi unajua sijuangi reasoning yenyewe iko behind watu wengine. Webu niambie mimi na age yangu saa hii ati Oburu ni party leader wangu.
Yeah. It makes sense.
Kuna mahali popote tuna nini?
Hata mwezi reason, mna reason aje?
Kuna kitu tuna share, hakuna similarity hata moja tuna share.
Nini? Mnashare nini sana huyu mtu?
Ukitoka hapo ukisikiza venye Junet anaongea unaona ai hapa kuna kitu na subscribe tu. Hata ukisikiza au venye tu nasema hizi script yao au wasee wote.
True.
Na sasa mi naona itakuwa too late. Too late kunini kureplace Oburu. Unajua sasa unakuja kureplace Oburu, kureplace Oburu time yenye chama imepoteza members wote.
Yeah.
Hebu imagine, umeona hata recently by elections venye wameanguka anguka kwa hizo by elections ODM.
Yeah.
Ati imagine kuna place mpaka ODM inashindwa na DCP.
Aish.
Na inashindwa kwa stronghold ilikuwa ODM.
Yes.
UDA ina win huko. Na watu kwa ni ODM hawezi ona venye Ruto anaua hiyo chama.
Pesa ikiwa kwani wataona?
Lakini pesa ni mzuri wewe.
Money.
Imagine DCP inapata kwa stronghold ya ODM inakuwa number 2.
Yes. Ya ODM.
Nini inakuwa number last. Si ati hata number 3 ODM ni last. Ati sijui alipata, sijui candidate alipata 30 votes.
Last. Hey.
Wakati wa DCP alikuwa anapata 1200 plus. I imagine wa UDA guess aliwin na kitu 3K votes.
Hey, 3K ni mingi.
Sasa hebu imagine, unataka kuniambia hao watu wa huko hivyo wame nini, wame resonate na Rigathi to what level?
Imagine how.
To what level ati mpaka walikuwa almost kupatia DCP win.
True.
Si ndio?
True.
Kama hawa candidate wengine wangeondolewa zao zibaki hapo hivyo, si DCP ingekuwa imenini.
Imechukua asubuhi.
Anyway, wacha tu, let us wish ODM well.